Pia huwezi enda na gari kama hujamaliza kulipa pesa. Toka, toka nje.
Rudi wacha.
Cheki.
Hii side man.
Toka.
Toka ngoja.
Hebu toka nje. Toka nje. Leta gari garage na unajua vizuri hauna pesa. Hii gari haiendi. Mi nataka 190,000. Si eti tunakutreat vibaya.
But there is no problem, guys.
Senior Dave TV.
Yes, my great people, habari zenu. God is good all the time and all the time tunasema Mungu ni mwema. My guys, ndio nawekwa hapa na tuktuk. Nimekuwa nikitembea bana, hata mkiangalia viatu zangu mtaona. We. Ni kutembea kutembea, lakini Mungu naye ni nani? Nimetoka huko kwa nini? Kwa NTSA. Na by God grace kuna huyu madam anaitwa Muthoni. Thank you very much. Umenisaidia nikapata namba bio sana by the way. Hata hazijakaa ndio hizi. Nimepata namba zingine guys, I had to renew na nikasema ni sawa kwa sababu Mungu ni nani? Si Mungu ni wetu. Eh? Yeah, so mimi nashukuru sana. Na nasema Mungu aendelee kuwabariki sana for the support. Sasa mkiniona hapa niko na namba mpya, nataka niende ziweke kwa gari. Pia gari mechanics aliniambia wamebakisha kitu kidogo, so nataka pia niende niwaonyeshe ile kitu ambayo inaendelea pahali penye tulikuja tukaiweka tukiwa na DCI Frederick, pahali penye tuliiweka tuliacha kwa garage, na pia tunashukuru God kwa sababu kila kitu mechanics akiwa ameniambia kila kitu iko sawa, tuende tusikie anataka vipi na mambo itakuwaje, si ndio? Sababu kazi lazima iendelee. Yeah, nashukuru sana. Mkubwa, ukoaje? Siwache nilipe nini? Nilipe fare. Yes.
Ah, asante.
Eh.
Haya.
Na kama ulikuwa umeniambia nisikulipe, wacha ni namba ni hiyo.
Eh,
Ah, okay. Yeah.
nashukuru.
Asante sana. Yeah, so guys, director na hiyo lens utaiangalia inakaa ka uchafu kidogo. So my people, acha tuende nini. Habari zenu? Mko aje?
Kabisa kabisa.
Ya, asanteni. Sawa mkubwa. So guys, wacha tuende tuone vyenye gari iko, si ndio? Mimi nimechoka watu wangu bana, lakini haina shida. Acha tu tukubali mambo iko namna hiyo, si ndio? Because we can't do anything. Tulikuja tukaiweka hapo. Nikaambia director wacha tuanzie hapo at least hata tuonyeshe watu kidogo kwenye tuliingiza gari. Hii hawezi bana, lakini tuko na namba zingine. Ai, ni nini itanizuia kufanya kazi bana? Madam, thank you very much wewe wa kutoka kwa NTSA. Mafans wote muandike hapo thank you. Thank you Muthoni, thank you, thank you very much kwa sababu ya kuamua na kutusaidia. Hmm? Nilikuwa naogopa na shidwa sasa hii gari itakuwa inaenda kwa barabara hii bila namba. Kumbe naye msoo alikuwa anatuona pale, si ndio? Thank you. May God bless you. May you never lack. Yeah, KDP. Sitaki muone hizo zingine lakini iko sawa. We, kwani washaweka mpaka mataa bro? Wow. Hey, mpaka miguu. Yeah. Hey, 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 hey. Wow, I love this man. Mpaka bonnet, guy. Fudi. Habari zenu?
Salama. Poa.
Mko aje?
Tuko salama.
Naona venye inasaini hii.
Kazi imeendelea hapa poa sana. Hata wewe unaona.
Kazi naona by the way.
Kazi imeendelea poa.
Wacha nikuweke hii. Ndio tuweze kuelewana. Habari yako fundi?
Poa poa kabisa.
Uliniambia unaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Don.
Na wewe mister?
Mimi naitwa Maina.
Oh, Mike. Ah, that's great man. Nimekuja mpaka na hizi.
Oh, umenunua number plate.
Nimetoa pale kwa NTSA.
Oh.
Yes.
Sasa pia sisi tunang'ang'ana na kazi hapa.
Aha.
Naona hizo mlango tushashughulikia, sasa tunataka tuweke hii.
Siweke hii. Ehe.
Nataka tuweke hii mlango. Hizi mpe tu hizi zote.
Oh, mpaka mpaka mataa mshaweka ingine.
Shika hizi. Hata mataa tushaweka.
Wow. Thank you.
Hadi mguu naona mguu pia tumeweka.
Naona miguu iko nayo by the way.
Mguu pia tumeweka, kila kitu tumeshughulikia kwanza.
We, mpaka rim.
So ni mpaka rim.
Lakini umeweka rim second eh?
Sasa ni rim second hand hiyo.
Eh.
Unajua hii kupata mpya sahii kupata mpya karibu inakimbia huko 50K
Mpya ni how much? 50K.
ikiwa na mguu. So ni bei ya juu sana.
We. Eh.
So nataka tu
Sasa hii ndio imebaki. Na iko aje?
yo.
Aha. We. Kwani ni second? Aya.
Ya, hii ni mpya.
Eh.
Hii imetoka mpya.
Oh.
Hii ni mpya.
Okay.
Tumeitoa kwa duka hiyo.
That's nice.
Hata bonnet au unaweza angalia bonnet pia hapa.
Hata naona mpaka bonnet.
Bonnet tumeng'ang'ana nayo.
Ehe. Hamjagurumisha engine. Mpaka betri mshaweka.
Bado bado betri tumeweka.
We. Ehe.
Injini hiyo, injini unajua tumekuta ikiwa na shida mingi sana.
Shida gani?
Injini unajua ilikuwa imewekwa chumvi.
Eh.
So lazima tungeifungua tuosheoshe engine kwanza, tuosheoshe hiyo chumvi iishe, ndo tuweke oil ingine.
Eh.
Hatuwezi ilikuwa na chumvi mingi sana.
Yaani engine ilikuwa na chumvi.
So unajua hatujaweka mpya.
Uli
So unajua si eti tunaweza sema iko poa sana vile.
uli Oh, nini?
Hiyo ni engine tu ya kushikilia tu, si unaelewa?
Ije. Ai, sasa ishaharibika.
Si eti imeharibika but inaweza kupush in case iende ilete shida, unaweza change mpya.
So ni kama ishaharibiwa ile design yenye lazima nitakuja niweke ingine mpya.
Unajua huwa alikumaliza vile aliweka chumvi, alikumaliza kabisa. Chumvi unajua chumvi inaleta rust. Na saa kuweka nje, aliweka ndani ya engine. Saa nimeng'ang'ana, tumeng'ang'ana nayo.
Eh.
Tumeng'ang'ana na at least kwa sasa inaweza push.
Niweke namba, eka namba. Ni kuna kitu kingine ilikuwa imeharibika apart from hiyo sasa kuwekwa. Ai, unataka kuniambia walikuwa wameweka mpaka chumvi walai?
Chumvi ilikuwa ndani hiyo.
Na ulijuaje? Ama ulimwaga oil ukaona?
Sasa ilibidi juu tulijaribu kugurumisha tukasikia inaleta shida. Ikabidi tufungue engine, tumwage oil kwanza ndo tujue ni aje.
Oh, engine ishafunguliwa.
Sasa kumwaga oil tukaona he, chumvi tupu.
Walai engine mmefungua. Okay.
Engine tumefungua.
Mkafunga tena?
Tukafunga tena, sasa hii iko sawa. At least inaweza kupush by the way, si ati nini. Inaweza kupush kiasi.
Hii ni nini?
Gani?
Hizi.
Oh, hizi. Hizi sasa si unajua like ili sasa hii ni ya kuzuia joto. Hiyo ni ya kuzuia joto atu.
Yaani mshafungua engine kaka.
Engine tushafungua tukafunga.
Mumeweka nini?
Engine tu si tumeweka oil ingine. Kwanza tumeioshaosha na kamafuta, kuna kama unajua
Hakuna chuma ilikuwa imekula.
baada haikuwa imekula chuma. So kuna mafuta tumeiosha nayo. Sasa unajua hatuwezi kukuambia.
Oh, eh.
Juu unajua ukienda kutengeneza simu kwa fundi hautaona vile anatengeneza.
Eh. Ni kweli.
Yeye atakupea simu kaa ishatengeneza.
Namba imekuja.
Namba iko sawa.
Wow, that's nice.
Namba iko sawa.
Haiwezi anguka hapo.
Hapo iwezi anguka. Hapo iko sawa kabisa.
So imebaki tu hii mlango.
Sasa ni hii mlango.
Aha.
Ni hii mlango ndo tulikuwa tunajaribu kufix vile itaingia. Sasa mlango iko.
Iko mlango iko. Iko wapi?
Acha nilete.
Aya.
Mlango ndo hii.
Okay.
Sasa shika tu na hapa. Shika hapo vizuri. Jua si eti imekauka vile.
Ya mbele hakuna pahali walikuwa wameguza.
Ya mbele iko sawa. Ya mbele hawakuguza.
Na hii mataa imekuwaje?
Sasa hiyo mataa, hii mataa nayo ilibidi sasa tuende
Ni ya China ama ni ya hii nini kampuni? Ni ya Mazda.
sasa ni ya Mazda hii. Hii ilibidi tuende tununue mpya.
Eh. Kwa refurbished ama? Kwa refurbished.
Hii ilibidi tuende tununue mpya.
Hii ni how much?
Hii ikiwa peke yake hivi, zikiwa mbili, hiyo inakuja like around like 90K.
Hizi mbili.
Eh, zikiwa mbili.
Hii mata hii taa na ile.
Eh, hii taa na ile.
90K.
Eh.
Oh, ikiwa mpya sasa.
Eh, ikiwa mpya.
Na sasa kwenye umenunua umenunuaje?
Saa si ni hiyo like kwenye nimenunua hii moja nimenunua na 45. Eh, ile ingine ni 45.
Hai. Kubwa, wacha mchezo bana. Si uliniambia hii ni 15K hii jana. Yote mbili.
Eh? Sasa si nilikuambia hivyo juu nilikuwa napiga mahesabu na second hand.
Mbona imepanda?
Eh,
We?
lakini sasa second hand kuipata ni ngumu. Sasa ikabidi tufike tu kwa duka tufike bei.
Kwani nikiangalia hapa wacha niangalie kwanza kwa Google bana. Najua usinirukie tena.
Eh, hebu angalia tukiekanga hii mlango. Ngoja ngoja. Usilalie, usilalie mlango.
Inaitagwa aje?
Rear lights. Mazda Demio. Rear lights.
Sinaona bro ni 38K.
Ni 38K.
Eh, mbona unanigonga?
Seti na kuroga, sasa unaelewa?
I mean mbona unanigonga bana? Why?
Sasa una eh?
Why are you doing this?
Sasa unajua seti na kugonga. Sasa hiyo sasa ni si tumegongwa kwenye tulienda kuinunua. Eh.
Oh, nyinyi ndio mmegongwa.
Sasa hiyo naona kaa ni si ndo tumegongwa.
We, God is good man. Kuona kagari kanasimama tena. My car. Kazi lazima ufanye. Eh,
Eh, kazi inaendelea.
hata kama hawataki ufanye kazi, you do job man. Kazi utafanya. Na fundi, mbona hizi vitu si mpya bana? Ama ni mimi naona vibaya?
Eh?
Mbona ina ile makaratasi ya kutoa hivi?
Sasa si hizo tushatoa.
Eh.
Ah, sasa hapo tumefanya makosa sasa.
Eh.
Juu tungeacha hizo makaratasi ndo ukuje uone. Hizo tumetoa.
Jua pia siku hizi mawakora wamekuwa baya sana. Napata mtu anaiba anakuja kuwauzia.
Eh?
Hiyo miguu director unaona aje? Na mbona umeweka miguu second?
Eh?
Lakini iko tu sawa bro, bora ifanye kazi.
Sasa unajua mguu mguu haitakusumbua.
Haitanisumbua sana hii. Eh. Aha.
Eh. Kitu yenye
Kwanza nataka nione kama inaguruma bana. Sinaweza funga?
Unaweza funga.
Wa?
Back to work.
Kazi lazima tufanye.
Hebu fungua kiasi, inua juu kidogo, ngoja. Inua juu kidogo tu. Aha.
God is good man.
Na uko na bahati sana umeleta hii kaa, hiyo engine bado hiyo chumvi haijanini sana.
Haija?
Juu haija affect engine hiyo chumvi.
Ija affect engine.
Inua, inua, inua. Inua.
Ilikuwa ina affect engine.
Chumvi. Eh, chumvi inaweza affect engine.
Jesus Christ. Director kuja hivi. Juu ya jua.
Sukuma huku.
Inakataa kuingia. Ama hazipelekani.
Ngoja. Aya, inua juu. Inua juu sana ba.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
Ngoja hapo.
We, hii kazi ni gumu. Hii kazi yetu.
Hii kazi nayo ni ngumu lakini haya, kwani ulipita kona mbaya?
Unajua ni wakora walinifanyia hivyo. Ah, ni shetani mbaya. Walikuja wakaichukua bana.
He. Kwa boma ama ukiendesha tu kwa njia.
Hapana. Si unasikia magaidi?
He.
Terrorism. Unawasikianga?
Ona wasikianga.
They are called terrorist.
He.
Hao watu ni wabaya sana bana. Ilikuwa aje?
Hmm?
Naona hiyo rangi inajaribu kutoka ama shida ni nini? Haijakauka?
Haijakauka.
Eh. Hii haijakauka poa.
Alafu haifanani. Umenotice?
Hata naona difference.
Mbona haifanani na hii nini?
Sa unajua hii rangi hii ni ile yenye ilitoka nao kwa duka. Gari ilitoka nao kwa duka.
Oh, hii.
Eh, lakini hii ni yenye tumepiga tu hii ya kawaida.
Aha. Oh, hii ni yenye mmepaka hii.
Eh, eh.
Acha niweke hii vizuri. Aha. So, oh, hii mumepaka haiwezi fanana.
Eh, saa ziwezi alafu haijakauka vile.
Si gari itakuwa inakaa vibaya sana. Hakuna vile inaweza fanyiwa zifanane.
Sasa ili zifanane, hiyo saa itabidi tu sasa uipige buffing sasa. Ndo sasa ing'are kabisa.
Buffing.
Eh.
Ni mnapiga buffing?
Buffing unaweza pigiwa. Si pia tunapiga hiyo.
Wewe unapiga ama kwani wewe unafanya kazi zote?
Ah, sasa mi sipigi, but nitaongea na jamaa wangu mmoja aipige buffing.
Ni how much?
Buffing ni 5K.
We? Haifungi?
Na ngoja tu kiasi.
Haijaingia vizuri? Ama nijua hujaweka hizi?
Ngoja tu kwanza hii. Kwanza tuseti. Haya, sasa nataka nikiikaza uinue juu.
Sawa.
Eh. Ngoja kwanza nikazue.
Hizi milango hazifanani kabisa.
Si ndio nasema? Si naona hii inakaa nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja isiharibu huko rangi.
Ainua. Inua, usifunge. Inua. Eh. Ebu funga, ebu funga, funga, funga mlango. Funga mlango.
We, mbona inagonga hivi?
Haya, achilia tu hapo hivyo. Sasa unaweza confirm.
Mbona inakaa kulegea hivyo?
Kuregea, acha niikaze vizuri sasa.
Eh?
Acha nikaze vizuri.
Ama ni juu hujafunga pale?
Acha nikaze.
Oh, hii.
Hebu kuja unishikie hapa hivi. Shikia tu hapo hivi. Nikaze hii.
Director, unajionea venye mambo inaendanga. Eh? Watu wakiamua kukumaliza,
Hii ilikuwa hatari sana, we.
these are consequences.
Lakini si tunashukuru Mungu haujaumia.
Ni kweli man.
Uhai ndo muhimu.
Eh.
Uhai ndo muhimu. Lakini nikaa ni hao wenye wanakujua juu kuweka chumvi kwa engine, huo ni mtu mwenye alikuwa anataka kumalize.
Huyo ni mtu anauliza nitakufa lini.
Eh, hebu funga.
Si ni kweli?
Eh.
Wow. Lakini haifanani man. Mbona inakaa hivi?
Ipige buffing. Unaona ukishaipiga buffing, wewe utaona changes. Eh.
Itarudi form.
Alafu pia unajua haijakauka vizuri.
Okay.
Eh. Natanga kichwa saa zingine.
Hey,
Wewe unataka kunifinya mkono wewe.
nataka kuchinja vidole bana.
Eh.
Namwambia ngoje kwanza niingie.
Haya. Kwa sawa. Ngoja ngoja.
Nichukue extract za Mazda.
Eh. Hebu toa mkono kiasi. Toa mkono. Hmm? Pande juu kidogo. Sasa wewe gari yako sahii iko sawa.
We, gari iko sawa.
Eh, gari iko sawa kabisa.
Hizi ni zenu.
Eh, hizo ni zetu hizo.
Hii haikuwa yangu. Wewe.
Eh?
Mbona eh?
Eh.
Hii naona kama ilikuanga yangu hii.
Oh, yenye ni yako nao una hiyo nao unabaki tu nayo.
Yenye ni yangu ni yangu.
Eh, yako ni yako.
Thank you man. God bless you.
Eh, sasa iko sawa. So sasa wewe uone vile sasa una nini na fundi sasa. Eh.
We, aha.
Sasa si tumemaliza kazi.
Naweza gurumisha nisikie?
Eh, unaweza gurumisha usikie.
Waje.
We. Jesus Christ. Thank you God.
Sikia iko sawa kabisa.
Iko sawa lakini nasikia kuna kasauti inatoa kwa engine.
Sasa ndo nimekuambia engine set tumeweka mpya.
Unasikia?
Unusual sound.
Eh.
Kwangi nayo.
Mbona inatoa hiyo sauti?
Sawa.
Ama ni hiyo effect ya hiyo chumvi.
Kidogo. Sasa inaweza enda nayo anywhere.
Eh, sasa unaweza enda nao anywhere. Hii gari imetupea kazi mingi sana.
Haki.
Hii lazima tumgonge. Hii imetupea kazi mingi sana.
We.
Ba atoe tu kitu ingine poa.
Kitu kidogo mzuri yani.
Kitu si kitu kidogo, atatoa kitu kubwa.
Buda. Hii taa ya engine inaonyesha ni ya nini?
Nini hiyo?
Mbona inaonyesha taa ya engine?
Taa.
Eh.
Ati taa ya engine.
Eh.
Sasa nimekuambia engine si eti tumeweka mpya.
Okay. So lazima inaendelea kuharibu.
Eh?
Unasemaje mechanics?
Ah, hii tumeweka second hand hapo kidogo.
Mwambie.
Eh.
Wasukume nayo kidogo hiyo nini tu.
Engine.
Hiyo engine.
Hiyo ni ya kusukuma tu. Si eti tumeweka mpya.
Oh, hiyo sasa ni kama ishaisha hivyo.
Hiyo ilishaisha. So utasukuma tu nayo. Kwenye italeta shida, itabidi tu umenunua nini mpya.
Juu sijaiona ikionyesha hii taa ya engine, lakini nashukuru man kwa sababu umefanya kazi mzuri. Kunitengenezea na ikarudi sawa. Nashukuru. God bless you. Wow. Director.
Yes.
Gari ikafanya kazi yake.
Naweza ingia boss.
Unaweza ingia usikie nini bana.
Hii kiti kwanza nimeimiss bana.
Uenjoy kidogo. Eh. I love it.
Unaisikia aje? Gari iko sawa kabisa, si ndio?
Gari iko sawa man.
Nilikuwa nimemiss hii kiti vibaya sana.
I love this. Yaani kwanza nilikuwa na miss ile.
Sasa hii unaona hao watoe ka pesa ngapi huyu?
Hi guys, habari zenu? Mimi nawapenda sana.
Unajua huyu anakaa dosi.
Yes my people, habari zenu, mko vipi?
Hii gari mimi naona tu kama huyu
We food.
Hebu kuja kiasi. Nakam.
Enyewe si wa kubahatisha man.
Acha nikuje.
Sawa.
Sawa, wewe unaona hii gari hii tumlipishe ngapi juu
Hey, wow, director. Tutakuwa tuna enjoy tena man. Walikuwa wanataka turudi kubebwa na nduthi, lakini naye Mungu hawezi.
mja pati ya engine pia hapo.
engine nayo imetupea shida.
Hiyo tuktuk inaturusha rusha.
Alafu hii mlango inafanana kabisa hii, lakini rangi inapoteana, si unaona?
Unajua vitu tumenunua na pesa bado hakuwa ametoa, kumaanisha tumetumia pesa yetu.
Kuna mahali rangi ina fade hii ya nini
So unajua engine, hizo mguu za nyuma mbili, mataa, hizi mlango mbili.
Hii ya yenye wameweka. Hii, lakini ni Mungu hakuguza hii mataa ya mbele.
Mja mguu.
Lakini hizo rim, kwanza
Saa
Mguu mja ule jamaa aliuzia second hand.
ile ya nyuma imekatika. Hiyo ndio inaniuma, lakini tutafanya nini?
by the way wewe ndio uliendea hizi vitu.
Sasa umejua zile miguu pia ule jamaa
Mguu alikuuzia ngapi zikiwa mbili, side ile na side ile?
ule jamaa pia aligonga hiyo mguu moja alikuwa anatoa tu 30 nini 2000.
So guys, God is good. God is good.
Saa zote ilikuwa tu
Yeah! Yaani nilikuwa na stress watu wako, lakini saa hii
30. So mguu mbili ni 30,000.
gari iko chonjo, mnaona?
30,000.
Taa ni mpya hii.
Na
Eh?
Alafu mataa
taa umejua hapo pia alikuwa anatoa tu, alikuwa taa moja alikuwa almost
Eh? Na wasikue mani yale wagaidi walikuja kuuza, unajua?
45.
45.
Lakini unaona sasa hapo sasa si ndo tutaenda loss
Ama unaona aje? Eh?
Boss nakwambia.
juu huwa huu unajua nikaa nakaa msomi. Ameenda akaangalia kwa simu akapata ni 38. So mataa acha tumwachie mataa 38, lakini hiyo pesa ya juu tutajua kwenye vile tutamtoanisha.
That's nice man. Mpaka namba. Thank you kwa kunipea namba. Sasa hapa ni kufanya kazi. Doing work.
So mataa ni 38, then hiyo mataa moja ni 38, si ndio?
Nyinyi magaidi nyinyi mlikuwa mnajifanya hapo mnadhani ya Mungu atatubariki tutakuwa na gari
Taa moja ni 38.
Saa zikiwa mbili
kubwa kama hii. Hebu imulike mafanzi waone. This will be our car.
hiyo ni kitu kaa 70, 76.
Very soon. Tutakuwa na gari kama hii.
So mataa mbili ni 76.
Si hii mna shida ikiwauma hivyo.
Na mguu bado
Mguu ni 30, si ndio? Mguu ni 30. Hiyo inakuja ngapi? Hiyo inakuja like 106, si ndio? Saa na engine acha tumwambie engine ni
mja engine hapo pia ilikuwa bei hapo sana.
Fundi simwangalie time tafadhali tuongee.
engine acha engine tumwekee ngiri 10.
Ya ngiri 10 hiyo ni kadogo.
Aweke almost 30 hapo.
Jesus Christ.
30. Sasa
Oh
Eh, 30.
unajua tujaeka mpya.
my God.
Acha tu tumwambie 20 juu
Thank you.
La la, umejaa tu business hivi.
hatujaeka mpya.
Thank you.
Ona tu hii Januari tu imekauka man bwana.
Acha tumpee 30. Acha hizo zote atoe 130.
Eh, 130.
130 iko sawa.
Ah, bro, sina hapo stop pia umejaa hapo pia italeta shida.
Acha tusimgonge sana, ametoka kwa shida.
Okay, sawa.
Tusimgonge sana.
Sasa.
Haya boss.
Yes.
Ya sasa ehe. Hebu nini gurumisha kidogo.
Oh, nikurumishe.
Gurumisha tu kidogo.
Sawa sawa.
Kiasi tu kiegurumisha tu hivyo. Hebu nifungulie bonnet.
Nifungue bonnet.
Ah, iko sawa iko.
Kuna shida?
Ya, iko sawa, iko sawa hapo.
Ehe.
Iko sawa. Haya, hebu zima sasa.
Okay.
Ah, sasa tunaweza nini bei?
Eh?
Sasa ni bei saa tuongee, unaona gari iko sawa.
Gari iko sawa kweli. Simsonge hapa tuongee basi. Ama tukae hapa ndani ya gari. Nasikia jua ni kali.
Acha tukae hapa ndani ya gari ndo tuelewane.
Kaeni tu hapa. Kaeni hapa nyuma tu.
Tukae nyuma.
Director unaweza ingia juu ya hiyo jua. Tuongee na fundi hapa.
Sasa utanisongeshea hii mbele hii kiti.
Sawa. Mm. Bado bado.
Hey, na gari uko nayo yenyewe baridi kweli.
Eh.
Iko sawa kabisa.
Gari kametulia lakini shetani walikuwa nataka niishe hivyo lakini Mungu akakataa. Yes man. Wacha ni direct tuko na kapeni. Ndio at least tufanye hesabu hapa na.
Sijui kama naweza kosa kalamu kama director. Acha nione.
Angalia.
Pia sometimes huwa tunasahau kwa ofisi.
Need to have a pen.
Yeah, siwezi kosa bana. I knew it. Siwezi kosa.
Thank you. Naweza toa hii kwanza, iache kutusumbua. Mister, niambie nisikie.
Sasa ni si tuelewane bei teketeke juu ya masaa tunafaa kuenda kwa nini ingine.
Umeuda engine.
So engine,
Engine umeweka nini na nini?
engine kuosha hiyo engine, kushughulikia, kuitoa. Yaani tumeifanyia vitu most hadi ikuwe poa, kuchange hizo maoil, hizo manini nini, hizo vitu most.
So engine.
So hiyo ina round to 20K.
Ai, Ford wacha hizo bana.
Ni 20K by the way. Unajua hiyo kazi yenye tumefanya kwa engine si rahisi.
Sasa Ford na uliniambia, si uliniambia utanifanyia na bei mzuri bana, si unipee ka discount.
Hiyo ni bei poa kabisa nimeku. Kwanza hiyo ni bei ya chini kabisa.
So tuseme 20, si unipee na 5K.
Ah, 5K haiwezi boss. 5K haiwezi. Kulingana na ile kazi yenye nimefanya na kulingana vile
Kwani kuna kitu umebadilisha hapo Ford kusema ukweli?
siti haijabadilishwa kitu, but sasa unajua oil tumebadilisha.
Oil kwani kubadilisha ni how much?
Oil tumebadilisha, then kunini like kuosha hiyo engine. Kwanza kazi ilikuwa kwa kuosha engine.
Ndio nauliza. Kwani kuosha engine oil ni how much? Oil umeweka 10,000 ama 5,000 kilomita.
Kuchange oil ni 10
Ai.
ya 10,000.
10,000 kilomita ni how much?
Hiyo ina range to like tuseme 6K.
6,000. Hiyo sasa ni oil.
Hiyo ni oil.
Labor ndio unaitisha 12K.
Sasa kuosha engine sasa.
14.
We, unaitisha 14,000.
Kuosha engine weka kuosha engine hapo ni 5K.
Sawa. So tuweke 20,000 yenye umesema nione itakuja. So tukuje bonnet. Bonnet ni how much?
Bonnet ni 25.
25,000. Bonnet.
Bonnet.
Tukuje nini ingine?
Kuje kwa mguu.
Wheels.
Rim, wheels.
How much?
Wheels moja moja ni 15 15K.
Pamoja na rim.
Eh, pamoja na rim.
Okay, times 4. Inakuja how much?
Eh, zikiwa ine hiyo ni 60 eh.
Ni 60.
We. Tukuje kwa
Kwa mlango sasa.
Doors.
Do sasa unajua moja hii moja ni 25 mlango.
Fundi, wacha kunigonga bana.
Si tena kugonga. Sikugongi. Moja ni 25, zikiwa mbili ni 50.
So ni 50,000.
Eh. Ah, tukuje kwa mataa.
Backlight.
Eh. Hiyo ni 38. Hapo hapo nimekubali kuumia.
30,000.
Nimekubali kugongwa huko but nitarudi by the way. Huko kwenye tulitoa mataa. Eh, 38. Aha.
So hakuna kitu ingine.
Eh, hakuna kitu ingine, ni hizo.
We, fundi, bona hizi vitu ziko juu.
Si juu, hizo ndo bei.
Inakuja 183K.
Eh, 193.
We.
Eh, hiyo ndo sasa pesa inahitajika kwa sahii. 193K.
193K. Kai. We. We. Itakuwa aje fundi?
Sasa ni wewe uniambie itakuwa aje?
Unajua nilikuja nikaongea na wewe na ukaniambia haiwezi pitisha 100K. Mbona saa hii inaongezeka?
Sasa nilikuambia haiwezi pita 100K kulingana na places nilikuwa naenda kutafuta hizo ma stuff. Sasa unajua places nilikuwa na expect ningeuziwa na bei ya chini, nilienda nikazikosa. Eh, sasa kama mataa unasikia ilibidi tu tuende kwa kampuni ya Mazda ndo tuchukue mataa. By the way, mataa si zimetoka Nairobi mataa. Hizi mataa tujanunua huku. So ndo maana.
Fundi. Najua wewe ni you have a brother like me, right?
Aha.
Mimi ni kitu ilinipata na sikuwa nimejipanga. In fact, hata jana ndio niliingia nikaambia mafans wangu juu mimi ni YouTuber na wakanishikilia na ile pesa niko nayo saa hii ni 60,000. Tafadhali siwache nikuachie, alafu nitakuletea hizo zingine man. Nitakuletea pole pole.
60,000.
Sababu hii gari inaenda kazi man, na inaendanga kusaidia Wakenya.
60,000. Eh, hiyo kwanza we piga piga hiyo range kwanza uko umeianzia chini sana. 60,000 hizi. Maybe sasa kwa hiyo 193 maybe ulete 190. Acha nikuachie hiyo. Ni 173 ama ni 190? 193.
Bana Fundi, unajua mimi najaribu kuambia kama my brother man, kwa sababu kusema tu kweli mimi ile ndio niko nayo ni hiyo, na hata unaweza iona hapa kwa M-Pesa man.
Najaribu kuelewa ndio, lakini 60,000 haiwezi.
Si ulikuwa umeniambia hata nilikuwa naona hiyo 40,000 naweza kama na ni atuelewane.
Juu hapana, haiwezi juu unajua kwanza haukuacha deposit. Nimetumia pesa yangu kununua hizo mavitu zote.
Leba pia bado sijalipa watu leba, mafundi zangu.
So unaonaje food man? Kwa sababu mimi mbele na nyuma niko tu na hiyo. Si wacha kwanza niende kazi nitakuletea.
Ah, hiyo hapana, hapana. Huwezi toka uende na gari kaa haujalipa pesa yote. Hiyo haiwezi.
Tafadhali fundi.
Hapana, haiwezi. Sasa wewe unaletaje gari kwanza garage kaa unajua wewe mwenyewe hauna pesa? Huwezi leta gari garage kaa hauna pesa. Mimi ikifika jioni hawa watu watataka walipwe. Mimi nitatoa pesa wapi? Pesa yenye nilikuwa nayo nishanunua nazo hizi nini za gari zako, hizi spares za gari zako. So hii haiwezi. 60 haiwezi.
Fundi, siwache niende basi nirudi.
Hapana. Ai, we unajisikia kweli ati uende? Sasa unaenda aje? Unaenda aje na gari na hujamaliza kulipa pesa?
Fundi, naomba tu nihurumie.
Hapana, cheki kwanza, hebu toka nje. Kama hauna pesa na uko ndani ya gari.
Hapana fundi, tulia, wacha kuniaibisha.
Ah ah, hebu toka.
Chika, wacha si cheki.
Ne, hebu toka toka toka.
Wacha kuniaibisha man.
E, acha. We unakuja aje garage una nini na una pesa na una kwanza ai, we kwanza unasema hey,
Mwenye hii gari alikuwa na suti.
Director, hebu toka.
ona huyu. Hebu toka toka toka.
Funga funga man.
Toka.
Ngoja.
Atoke, atoke.
Ah,
We na si
Atoke.
director.
haya, ona huyu.
Atoke.
Toka, toka nje.
Fundi, wacha fujo bana.
Cheki. Ah ah, toka.
Tafadhali mnanipiga.
Ah, toka.
Ngoja. Si ungoje man tuongee.
Ah, hebu toka toka
Toka, toka
Ngojeni
toka.
man, toka.
si mngoje tuongee.
Hebu nishikie hizi huyu huyu jamaa na toka.
Sasa mbona mnanipiga?
Ah ah,
Director, mbona wananipiga? Kuja hii side man.
Toka, toka.
toka.
Toka kuna
Hebu toka nje.
Ngoja.
toka.
Na si haya.
Ngoja. Tulia.
Hebu toka, hebu toka.
Tulia niongee. Tulia, tulia niongee.
Ah ah, toka nje.
Tuache tu mambo tuongee
Sasa si ati kuna shida.
Toka.
walai.
Hapana, toka.
Toka toka.
Wacha simu tuelewe tafadhali.
Ah ah, toka toka nje.
Guys,
Wewe unakaa ndani ya gari aje na huna pesa? Huwezi leta gari garage na unajua vizuri hauna pesa. Hii gari haiendi. Kwanza we ndo mwenye gari kweli ama ni ule jamaa mwenye alivaa suti wewe?
Kuna jamaa alikuwa na suti.
Ha. Kwa nini jamaa mgani ulikuja na yeye hapa? Eh?
Wale jamaa sina alivaa suti.
Eh, hauwezi enda na gari boss
Na huyu mwenye hii gari. Na huyu jamaa alivaa
Sasa
ka wewe ni
suti.
mnaniuliza nini?
hapana.
Fundi, kuja tuongee.
Ah, ah, hakuna hatuongei, hatuwezi ongea kawa haujasema tunalipa pesa yote. Mi nataka 190,000 sahii ya hii gari.
Nakuja na ile gari pia.
Eh?
Ama ka una pesa hii gari inabaki hapa. Kesho ukikuja na pesa utachukua gari.
Fundi, simwache nichukue vitu zangu.
Ah, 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 acha tutakupea tu.
Hapana.
Hizo tutakupea. Wewe unaweza ingia si
Mbona mnanitreat vibaya hivyo man?
Hapana.
eti tunakutreat vibaya. Ulileta gari kwa garage ukijua uko na pesa. Sasa hii huwezi sema eti hauna pesa, tuko na 60,000. 60,000 kwanza hizo ni mataa mbili kwanza. 60,000 ni ya mataa mbili. Hmm?
Ya bonnet bado haja.
Bonnet bado, engine bado, mguu bado, mlango bado.
Ya mguu bado.
Hmm? Na nimetumia pesa yangu. Huwezi enda na gari boss. We gari itabidi tu umeacha gari hapa garage. We uende, ende utafute pesa, ukipata pesa we ukuje. Huwezi enda na gari.
Cheki. Wacha tuongee kiwa wanaume. Hapana.
Mi unajua azi, unaona ile lugha nataka kusikia kwa sahii ni unaleta 190,000.
Sikizeni man.
Ilikuwa 193 nikakukatia ikakuja 190. Hiyo ndo pesa nataka sahii.
Lakini nyinyi mnanigonga hata nyinyi.
Mi hapana, si eti tunakugonga, tumepiga mahesabu umeona.
Fundi, kwani gari hizi ni yangu, siwache niende.
Ah ah, ah ah, gari ni yako lakini huwezi enda na gari ka boss, na tutakupiga. Tutakupiga kama unaleta mchezo kwa kazi. Hii ni kuleta mchezo kwa kazi yangu. Sawa. Huwezi leta gari hapa garage uniachie hapa nikutengeneze, alafu kuja uniambie uko na pesa ya mataa mbili, hata leba hujalipa. Eh? Wewe kwanza unajua nimekupigia hii pesa, unajua leba sijaeka kwa hiyo pesa.
Si basi simroko gari pale mnipee funguo niende.
Eh? Ah, wewe acha
Wow.
Mbona niwaachie mpaka funguo?
funguo huwezi enda nayo. Obvious kifunguo ukienda nayo unaweza rudi uchukue gari. Kifunguo huendi nayo. Hapa gari inabaki tu hapa, kifunguo tunabaki nayo. Si tunafunguanga hapa saa 1. Ukikuja utachukua gari. Gari umesikia iko sawa.
Si umesikia gari iko sawa? Gari iko sawa. Wewe ni ulete pesa uchukue gari. Kaa una pesa sahi.
Siwache niingie basi.
Sasa unaingia unafanya nini na hujalipa?
Wacha nichukue vitu ziko.
Hapana, hapana.
Hapana, gari usiingie.
Nini hakuna kitu yako. Si uko na simu?
Kwani fundi sina right? Unajuaje sina pesa?
Simu ndo muhimu.
Unajuaje sina pesa?
Kaa una pesa si ulipe basi uingie ndani.
Hakuna pesa basi.
Kaa uko na pesa lipa, ingia ndani uende na gari.
Wewe wacha niingie wewe. Hapana, gari usiingie.
Boss. Boss nitakugonga. Wewe cheza tu. Nitakupiga. Acha kucheza na kazi yangu. Kaa una pesa toka uende. Enda utafute pesa ndo urudi hapa. Uko na pesa? Uko na pesa? Eh?
Si walipe hii 60 basi nikuje na hizo zingine nikipata.
Hapana.
Ah, ka unalipa hiyo 60 then gari uendi nayo kwanza bado.
Yeah.
Eh. Hiyo 60 unalipa lakini gari uendi nayo.
Basi my Eh?
We enda tu utafute pesa boss wewe. Sawa.
Director, sasa unanirushia nini bro?
We enda utafute pesa urukujie gari.
Wewe wachana.
Ah ah. Nitakupiga boss, ona huyu. Enda utafute pesa ndo.
Sasa mbona unaniongelesha hivyo?
Ah, we unaleta aje gari kwa garage na huna pesa?
Wacha nikuambie, shida ni utoe kitu kwa hii gari.
Ah, we enda, kitu ikitolewa mimi nitalipa. We enda, kifunguo mimi ndo niko nayo. Enda utafute pesa.
Si unitolee basi, si utoe vitu zako uweke na huko.
Ah ah, ati nitoe. Kitu gani? We boss, wewe unacheza. Hebu jikate. Hebu enda wewe.
Bro, niko na right hata mimi, sawa?
Ah, uko na right lakini
Usinitreat ni kama sina right. Kwani kukosa pesa inamaanisha mnipige?
si eti tunakupiga.
Hapana.
We unaleta mchezo kwa kazi. Huwezi leta gari garage ukijua vizuri pesa ya mguu na rim.
Si nimewaambia nitarudisha pesa man.
Aya, saa ndo tumekwambia enda kuja na pesa uchukue gari. Huwezi chukua gari, si wenyewe hatukujui utengenezangi gari hapa.
Si basi unitolee funguo za nyumba basi.
Ah, ati kifunguo ya nyumba ni gani hapa?
Eh, ubaki basi na ya gari.
Eh, acha ni gani ya nyumba? Ah, we sema ni nini?
Leta nitoe.
Si uweke nitoe, kwani unatoa? Kwani mimi sijui kutoa? Nionyeshe ya nyumba.
Leta.
We bosa. Unajua huyu unajua anajifanya mjanja sana.
Si utoe ya gari bro, kwani unataka nini? What do you need?
Huwa anajifanya mjanja. Anataka, hebu niambie kifungo yako ya nyumba ni gani hapa?
Si unitolee, si utoe ya gari ubaki na ya gari unipe hizo zingine.
Kama gani?
Na sasa si unipe, hakuna, we nionyeshe ya nyumba wewe.
Wewe usipatie hata huyo kifunguo yote. Baki tu na hiyo.
Buda, wacha kuongea kama mtoto bana.
Utaenda kwa nyumba bila kifungo ya nyumba. Sikudanganyi wewe. Nionyeshe kifungo ya nyumba, ya nyumba hapa nikutole.
Sasa mbona unanitreat kama mimi ni maharagwe ama mimi ni mtu ambaye hajielewi ama nini?
Si tunakutreat. Unaleta mchezo kwa gari. Kwa nini kwa kazi? Unaleta mchezo kwa kazi. Sawa. Unaleta mchezo sana kwa kazi.
Basi toa ya gari unipe hizo zingine.
Na si ati nikupee hizo zingine. Hey, hii ni hapana.
Niko na mpaka za ofisi hapo funguo bana.
Ndo nakwambia niambie gani ya nyumba na gani ya ofisi nikutole.
Ndio nakuambia, si wewe uko na haja na gari ama uko na haja na nini?
Hebu ngoja gani ya hizi ni za gari, si ndio?
Hii ni ya gari.
Si ya gari ndio hii bro. Kwani mnataka aje? Wacha ujinga hata
Hapana.
Hapana.
wewe bana.
Aya, kwani unataka
Wewe fundi wewe.
Si.
kupigana huku wewe na wewe boss? Kwani unataka kupigana huku? Eh, tutakubomoa wewe. In fact, unajua anatuharibia wakati na tuko na kazi ya kufanya.
Yaani mnibomole nini? Sasa bro, hii ni maisha gani man? Kai. My people, si munitoe kwa hii shida walai. Naibishwa hivi tu, naibishwa tu hivi. Juu ya kukosa. Bro, twende tuone kama tutapata mtu atatukopea huko. Tutaongea na mafans tuone kama wataweza kutusupport. My people man, mi niko kwa place dangerous manzi. Na hii gari nikiacha hapa kuna vile nahofia inaweza hata ibiwa spare part man. Hawa watu si watu. Na mbona tuliambiwa hawa ndio wanakuanga best bro, mbona wanaongea hivyo? Eh? My people, nitoeni kwa hii shida man. Jameni watu wangu, mnitoe kwa hii shida tafadhali. And God will bless you. Namba ni ile ile 20707967032. Nitoeni tu kwa hii shida manzi. Director, tuende nyumbani. Najua hata wakipora tutakuja na sheria na wataturudishia vitu zetu. Buda, mbona hata unisaidii kuitisha funguo za nyumba man? Tena kufungua nani? Twende tuone. Maybe tutapata hizo pesa before jioni tukujie. Si ni sawa? So my people, mimi nimeenda nikiwa hopeless, lakini Kwa moyo wangu niko na furaha kwa sababu nimeona gari iko sawa na hakuna kitu ya maana kama hiyo, kuona gari iko sawa. So mimi nashukuru guys, najua itakuwa sawa na nitaichukua. So kama uko hapo manzi, continue supporting us man. Tunaumia, mimi naumia sasa, hakuna kazi nimefanya, kazi ni kutembea tu. Eh? Huyo ni mechanics na yeye anasema anataka pesa zake zote. Ni kweli ako na haki ya kuitiza pesa yake. Utafanya nini? Utafanya nini? But there is no problem guys. My God, Jesus, kuna shida. Ai, kanasikia ni kama hata naweza anguka hapa mama.